Kipekee kabisa niwasihi vijana na Watanzania wote kuwa serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan haijawahi kuwa na nia kumuumiza mtu yoyote. Ndiyo maana imetengeneza utaratibu wa kufanya maridhiano kupitia mazungumzo, na kama kuna jambo lolote linalohitaji ushauri au mapendekezo, hivyo basi kama ukweli tuna nia njema ya kutaka mabadiliko kwenye jambo lolote, milango ipo wazi ya kufanya maridhiano. Niwasihi mno tusikubali kucheza ngoma ambayo mtu halisi anayeimbisha wimbo hatumjui. Tujiulize, mbona wanaohamasisha maandamano wapo nje ya nchi, wanafaidika nini na wao hawapo Tanzania? Vyama vya siasa vipo 19 hapa nchini, lakini hakuna chama chochote ukitoa kile kimoja kilichotekeleza hadharani kuunga mkono maandamano. Tusikubali kuingia kwenye huu mtego wa kuhatarisha amani ya nchi yetu. Mwisho, niwasihi wajumbe wenzangu wa Baraza Kuu Taifa na vijana wote Tanzania nzima, tuendeleze dhana yetu ya kupendana, kushirikiana na kusemeana mazuri. Maadui wa kwenye siasa tunaowaona, ukichunguza vizuri, chanzo ni wakiwa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia marafiki, chanzo chao pia kilitokea hapa, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tuchague kutengeneza marafiki wa milele wa ndani ya siasa zetu kuliko kuchagua maadui. Hakuna mtu anayejua kuliko mwenzake, hakuna mwenye akili kuliko mwenzake, na hakuna mwenye hatima ya mwenzake. Mungu anakupa uwe mzuri kwenye mambo kadhaa, na mwenzako anampa awe vizuri kwenye mambo mengine ambayo wewe haupo vizuri. Hii Mungu alitengeneza kwa makusudi ili tuheshimiane na kusaidiana. Baada ya hayo machache, niseme tu nawakaribisha katika kikao hichi cha Baraza Kuu, na niseme kikao hichi kimefunguliwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!